Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ma asbah bina min ni'matin faminka wahdak la sharika lak. Ndugu Islam, kwa muda huu inshallah tutazungumzia tu kwa ufupi kuhusu sababu ambazo kwamba zinaweza kumsababishia mja Allah akampa taufiki za kufanya amali njema. Asbabu tawfiq liamali salih, sababu ambazo huenda zikampelekea mja Allah ampe taufiki kufanya amali njema, kwa sababu hii la haula wala quwwata illa billah, hakuna mtu mwenye ujuzi wote wala mwenye nguvu kwenye kufanya ibada zote isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ampe taufiki afanye amali njema, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kila mtu atalipwa kulingana na zile amali zake alizozifanya, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Sema tuogopeni siku ambayo kwamba tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kwamba imechuma, kwa yale mema ambayo kwamba ameyafanya, ndio mtu atalipwa, nafsi itakapolipwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema hum la yudhlamun, na wao hawatudhulumiwa kabisa. Kila mtu atalipwa kwa lile ambalo kwamba amelifanya. Na hii ni kwamba kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala hili la kufanya amali na kulipwa na amali ni kubwa mno. Mwisho kabisa, aya ya mwisho kumaliziwa katika kushuka kwenye Qur'an, Allah akatujalia na hili. Hii ndio ilikuwa aya ya mwisho ya kushuka katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambayo kwamba mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kwamba imekichuma, na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Kila mtu atalipwa kulingana na yale ambayo kwamba ameyafanya. Kwa hiyo lazima amali unaifanya iwe ni amali njema, ili Allah subhanahu wa ta'ala akulipe nayo. Na ndio tumeamua tuzungumzie sababu au baadhi ya sababu ambazo kwamba zitampa mja taufiki asimame kufanya amali njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, falyawm la tudhlam nafsun shay'an, na hiyo siku la tudhlam nafsun shay'an, nafsu haitadhulumiwa na chochote, na kila mtu atalifanya atalipwa kwa kile ambacho kwamba amekichuma. Kwa hiyo lazima mtu akifanya mambo au akifanya ibada atafute sababu ambazo kwamba zitamsababisha yeye afike katika amali njema, afe hali ya kuwa amefanya amali saleh. Huenda mtu akafanya na akafanya na Allah asimpe taufiki ya kufanya amali njema. Huenda mtu akaona hii ni ibada anaifanya ni ibada njema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumshushia taufiki, na ndio akaendelea kufanya mambo ambayo sio katika ibada, na akajiona yeye amesimama katika amali njema. Na hasa unaona katika mwezi huu kila mtu atakuwa anajipinga. Kuna wale ambao kwamba wanafunga mwezi mzima wa Rajab, wanapoteza muda wao mwezi mzima wa Rajab hawafungi hata siku moja. Yani amefanya amali lakini hakupata taufiki kufanya ile amali vile ambavyo kwamba inatakikana. Kweli ni ibada, yeye mwenyewe anadhani ni ibada amefanya na amemkurubisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah hakumshikia taufiki aifanye kama vile ambavyo kwamba inatakiwa aifanye. Kwa hiyo kila tukiishi, mwanadamu atafute zile sababu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamsababisha yeye ampe taufiki ya kufika kwenye amali njema. Kwa hiyo miongoni mwa hizo sababu ni mwanadamu al-iftiqaru al-abdu lillah, mwanadamu amuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, yeye aonyeshe anajidhalilisha na anamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, watabarru, kisha ajiweke mbali min alhauli walquwa, kuonyesha kwamba mimi nafanya kwa uwezo wangu na nimefanya hichi kwa nguvu, Zangu mimi mwenyewe, yaani hizi ibada nilizofanya nimejituma, hii ni uwezo wangu, yani nimejitahidi sana ndio nikafanya hizi ibada. Iyakani kila kwenye ibada mtu wala haula wala quwwata illa billah, hiyo sio kwa nguvu zangu wala sio kwa uwezo wangu wala kwa ujuzi wangu, isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An yaftaqira al-abdu lillah, mwanadamu ajionyeshe wakati wote yeye anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ibada aliyofanya isipokuwa amepata uwezo kutoka taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asione kwamba ni kwa nguvu zake, asione kwamba ni kwa ujanja wake, yaani la haula wala quwwata illa billah. Na hii inapelekea mtu kumfikisha kwenye sababu nyingine ambayo kwamba ukiona kwamba wewe unamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utakuwa unamuomba Allah kila wakati, watalihu dua ilayhi, na wewe unasisitiza dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, akupe taufiki, akupe hidayah, akuongoze hidayah kwenye hidayah tawfiki. Kwa hiyo mwanadamu asione kwamba yeye ndiye anafanya, ana uwezo wa kufanya ile ibada. Siku zote aone kwamba Allah ndiye amempa uwezo huo, na anaonyesha kwamba bado anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze kwenye njia au katika njia iliyonyooka. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba anaongoza anamtaka, na yule ambaye kwamba hataki kuongoza Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha. Kwa hiyo kila mara ya Rabbi ihdini, Rabbi ihdini, anaona wazi kwamba huyu anataka kuongoa, anataka kuongozwa. Allah bila shaka atamuongoza mja huyu. Ya ibadi, katika hadithi al-Quds Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyote ni wapotevu, nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba mimi nimemuongoza. Kwa hiyo sote tunapotea, tumepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, isipokuwa yule ambaye kwamba nimemuongoza. Fastahduni, basi niombeni niwaongoze, takeni kuongozwa kutoka kwangu, ahdikum, na mimi nitawaongoza. La haula wala quwwata illa billah. Usipange kwamba wewe umenyooka, ni nguvu zako, ni ujanja wako. Ni sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika hidayah, katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiyasema haya yote ni kwamba mtu ajipinde na kujidhalilisha kwake yeye subhanahu wa ta'ala, aonyeshe kwamba anataka kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atamshushia taufiki, ampe njia ya kuongoka. Yajtabi ilayhi man inna Allah yajtabi ilayhi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anamchagua kumuongoa yule ambaye kwamba anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahdi ilayhi man yunib, na Allah humuongoza yule ambaye kwamba ameelekea katika kuongozwa, ndiye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza. Ama yule ambaye kwamba hajaelekea kuongoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuongoa, atamwacha na yale ambaye kwamba anaenda nayo. Na hii aya hii au maneno haya Allah subhanahu ameyataja baada ya kuyataja yale ambayo kwamba amewaamrisha mitume wake. Inna auhaina ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia hakika, kwanza ametanguliza hakika tumemuhusia Nuh, hakika yetu sisi tumemuhusia Nuh, kama auhaina ilaika, kama kwamba tumekuhusia wewe Muhammad, tumekushusha wewe wahi Muhammad, na vile vile wawasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na hilo hilo tukamuhusia Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu din, wote walihusiwa wasimamishe dini. Kisha Allah mwisho wake akawaambia epukane na ushirikina. Mwisho akasema inna Allaha yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Pamoja kwamba waliotaja huko nyuma ni mitume, lakini Allah akatanguliza kuambia Mwenyezi Mungu anamchagua yule ambaye kwamba anamtaka na anamuongoa yule ambaye kwamba ameelekea anataka kuongoa. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu ayaftakira ila Allah subhanahu wa ta'ala, Anaifanya kuna ujanja wa aina yoyote ambayo kwamba ameutumia, ni tu kuona kwamba hii sio nguvu zangu, bali ni kudra na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya kwanza ya huenda mtu akishikamana nayo Allah akampa taufiki afanye ibada njema tena kulingana na vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Sababu ya pili ni salahul qalb, kila mmoja autengeze moyo wake. Moyo wako ukitengea, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya kufanya amali njema. Na kule nyuma tuliwahi kuelezea asbabu salahul qalb, sababu ambazo kwamba zinaweza zikafanya moyo ukawa umesuluhishika, moyo uko sawa, uko tayari kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ufuate hizo sababu ambazo kwamba zitafanya moyo wako au moyo wako uwe saleh, umesuluhishika, na Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakupa taufiki ya kufanya hizo amali njema, ukafa hali ya kuwa umekufa juu ya amali njema. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, in ala wa inna fil qalbi mud'a, hakika tanabahini, hakika katika moyo kuna kipande cha nyama. In salaha, ala wa inna fil jasadi mud'a, hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. In salaha, kikisuluhishika hicho kipande cha nyama, salaha aljasadu kullu, mwili mzima utasuluhishika. Wa in fasada, na kikifisidika hicho kipande cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao utafasidika. Ala wa hiya alqalb, na hicho kipande cha nyama ni moyo. Kikisuluhishika, basi mambo yako, ibada zako zote zitakuwa zimesuluhishika. Na kikifisidika hicho kipande cha nyama, mwili mzima umefisidika na ibada zako zote zimefisidika. Na katika riwaya nyingine, hadithi hiyo pia tumewahi kuitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Hudhaifa ibn Yaman, anasema tu'radu alfitan ala alqulub ka'ardi al-asir, nyoyo fitna zinaingia katika nyoyo kama vile ambavyo kwamba mkeka unashonwa, unapandana mara unapanda mara unashuka. Hivyo fitna ndivyo ambavyo kwamba zinaingia katika moyo. Fa ayu qalbin abshara biha, sasa moyo wowote ambao kwamba utakubali ukaribishe hizo fitna, ukubali zile fitna ambazo kwamba zimeingia kwa moyo wa mtu yote, akikwambia moyo utakaokaribisha hizo fitna, nukitat fihi nuktatu sauda, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kitone cheusi. Wa ayu qalbin ankara biha, na kila moyo ambao kwamba utakataa, upinge, uzikatae hizo fitna, nukita fihi nuktatul bayda, utawekwa moyo huyu kitone cheupe. Hata tasira alqulubu ala qalbayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka nyoyo zitakuwa sampuli mbili. Akasema ya kwanza abyadun, ya kwanza itakuwa moyo mweupe, mithlu safa, kama marumaru, pamba, theluji nyeupe kabisa, ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadhuru shay'un ma damat as-samawati wal ard, hautodhurika na kitu chochote madhali bado mbingu na ardhi ziko. Maanake uhai uko, kiama hakijasimama bado moyo huo hautodhurika na kitu chochote. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amempa taufiki ya kufanya al-amalu salih. Lakini wa ayu qalbi, moyo na moyo mwingine akasema aswadu murbadin kalkuzi mutaqiyan, yasema moyo mwingine utakuwa aswadu murbadin, mweusi tititi, kalkuzi mutaqiyan, kama mfano wa kikombe ambacho kama kimetumiwa sana, kimetumiwa chai mathalan sana mpaka kimekuwa rangi imebadilika. Hata mwoshaji alikuwa akijaribu kusugua vipi, kikombe kile hakibadiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moyo huo ni kama umekosa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada, kwa sababu mwenyewe laisa bisalih, haujasuluhishika moyo huu. Mtume alisema mtu huyu la yaarifu al-ma'ruf wala yunkiru al-munkar, hatojua wema ni upi wala uovu ni upi, anachanganya tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anageuza mkono wake kwamba la yaarifu al-ma'ruf wala yunkiru al-munkar, hatojua jema ni lipi na ovu pia hatolikataa, yote atakuwa anafanya.
Kwa nini? Kwa sababu moyo huyu sio swale. Kwa hiyo kila mmoja ajipige moyo wake uwe moyo uliye swale. Salahu alqalb, kusuluhishika kwa moyo, min asbabi tawfiqi liamali salih, ni miongoni mwa sababu ambazo kwa mtu atapewa taufiki ya kufanya jambo jema. Na Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii qul liman fi aydikum min al-asra, ewe Mtume waambie wale ambao kwamba wamewamiliki katika mateka, in ya'lam Allahu fikum khaira, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua katika moyo wenu kuna kheri, nyoyo zenu zimesuluhishika. Waambie hao mateka ambao kwamba umewateka, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua katika mioyo yenu kuna kheri, yani nyoyo zenu zimesuluhishika, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni kheri katika yale ambayo kwamba yamechukuliwa. Sasa kwa mateka mkatekwa na mali yenu na kila mtu wake akachukuliwa, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua nyoyo zenu zimesuluhishika, amejua katika nyoyo zenu kuna kheri, Allah atawapeni kheri katika ile ambayo kwamba yamechukuliwa kwenu nyinyi, wayaghfir lakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Kwa nini? Hii inamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa taufiki waweze kufanya amali njema, kisha Allah atawasamehe hayo madhambi. Lakini sharti in ya'lam Allahu fikum khaira, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua ndani yenu kuna kheri, katika nyoyo zenu kuna kheri. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma, mwenye kurehemu. Kwa hiyo salahu qalbi, hii moyo kusuluhishika, kila mmoja jitahidi atafute sababu za kusuluhishika moyo wake, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki ya kusimamisha amali njema. Na miongoni mwa sababu za tawfiki li amali salih ni mtu an ya'mal ma tayassara lahu, ni mtu afanye kwa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemrahisishia katika ibada, bi an a'anahu Allah, kwamba Allah amesaidia na hilo, wahadahu, na vile vile Allah amempa mwongozo, akamwongoza kwa hilo jambo au katika hiyo ibada ambayo anaweza ni rahisi kwake yeye kuifanya, wawafakahu, na akampa taufiki ya ibada. Kwa hiyo hii ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ni rahisi kuifanya ibada hiyo, dumu nayo na uendelee nayo na usiiache. Kuna yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemrahisishia kufunga, yani sunna, saumu za sunna, yeye haiwi ngumu kwake, yeye anafunga ayyaman, afanyie nini kazi ila ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya uzito kwenye kufunga saumu za sunna, lakini anaweza kusimama usiku akafanya ibada, haimtoshi yeye, alifanya hili asiliwache. Kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ni rahisi, basi hilo lidumu nalo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akupa taufiki, kisha ukaweza kufanya zile ibada nyingine. Umeona kwamba kwa wewe ni rahisi kufunga, ukawa wafunga, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya ibada nyingine. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza mtu angalie ibada ambayo kwamba imekuwa ni rahisi kwake yeye, anaweza kuifanya, adumu nayo, hata kama itakuwa ni ndogo, kama ilivyopokewa na Imamu Muslim na hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha, anasema Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairul a'mali adwamuha wa in qalla, amali bora ni zile ambazo kwamba utadumisha, wa in qalla, hata kama ni kidogo, dumu nazo, kwa sababu hizo huenda ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia taufiki ukaweza kufanya ibada nyingine njema. Lakini kama wewe huna ibada yoyote ambayo kwamba unadumu nayo, inakuwa ni rahisi sana wewe sheitani kukuchezea mchezo. Yaani wewe unadumisha swala tano ukose hata kidogo, lakini huna ibada nyingine yote ya sunna ambayo kwamba unadumu nayo, basi sheitani anakuandika Chezea michezo. Lakini kama una ibada yako mathalan ya funga, ya kuswali usiku au ni nawafil, swala za sunna, hata kama useme mimi tu nadumu kuswali raka nne kabla ya dhuhuri, nitadumu nazo kwa sababu hizi zinamwepusha mtu na moto wa jahannam, nitadumu nazo hizo raka nne za dhuhuri. Allah huenda akakuepusha na shetani, akakupa taufiki na kufanya amali nyingine. Angalia ibada ambayo kwamba ni rahisi kwako wewe na ujaribu kudumu nayo, na huenda hiyo ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupa taufiki. Na miongoni mwa sababu za taufiki lil amali salih ni mja aangalie au ahisi katika moyo wake na ile ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuongoza. Kila mmoja awe na shughuli. Kwa sasa hivi labda asubuhi ya leo wewe umefanya swala ya alfajiri, kwamba istashir fi qalbi, wewe hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya ihsani, sio kwa nguvu zako, sio kwa juhudi zako, wala sio kwa uwezo wako, kwamba fanya Allah amenipa ihsani. Istashir, hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala manna alaik, amekupa ihsani na akakuongoza na ukafanya ibada, na uhisi kwamba hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihisi hivyo, huenda Allah akakupa taufiki zaidi ya kufanya amali njema. Usione kwamba mimi nimerauka, niko ujuzi wangu, mimi nimeswali swala tano zote leo waraa al-imam, nyuma ya imam na takbiratul ihram, ukajiona ni kwa ujuzi wako, la, umejitahidi. Kisha hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ihsani na fadhila kufanya jambo hili jema. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wale watu walikuwa wamesilimu karibuni, wakajigamba kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumesilimu, tumesilimu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, yamunnuna alayka an aslamu, hawa wanakusimulia wewe kama wanakusimulia sisi tumesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, msinisimulie nyinyi na Uislamu wenu kwamba nyinyi mmesilimu mkajiona kwamba mmefanya jambo kubwa kwa uwezo wenu. La, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba amewafanyia ihsani na kuongozeni nyinyi kwenye imani. Kwa hiyo msione kwamba ni kwa nguvu zenu. Kila wakati mwanamke akifanya jambo jema afanye aone ishiari na hisia kwamba hii ni ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuongezea huyo taufiki ya kufanya amali njema, kwa sababu hata yule ambaye kwamba amekupa msaada akikuona wewe unahisi kwamba umefanyia wema, amekufanyia wema, bila shaka yule ambaye kwamba amekusaidia, amefanya msaada, atazidi na atakuzidi kumpa wewe msaada, kwa sababu anaona wazi unahisi kwamba wewe umemfanyia jambo jema. Kwa hiyo pia na yeye atakuwa na nguvu zaidi ya kupa na kukupa. Na vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, na mfano bora uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijionyesha kwamba kwa Allah, mimi nahisi kwamba umenifanyia ihsani na kuniongoza na ninaweza kufanya ibada, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki na taufiki kufanya amali nyingine. Kwa hiyo walaula fadlullahi alaykum an hadakum liliman, laiti kama si fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuongozeni nyinyi kwenye imani, ma sakhira minkum min ahadin, asingetakasika hata mmoja kati yenu, kama si Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa fadhila zake na kuongoza katika imani, asingetakasika hata mmoja kati yenu. Balillahi yuzakki man yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtakasa yule ambaye kwamba anamtaka, kwamba yeye Allah ashakujalia wewe unatekeleza swala tano, unatekeleza sunna, unafanya ibada za sunna nyingi. Walillahi yuzakki man yasha, yote ni fadlillahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-abdu yanbaghi an yastashira manna Allah alayhi, mwanadamu lazima ahisi ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye amemuongoza kufanya hizo ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa taufiki ya kufanya ibada nyingine na nyingine. Na vile vile miongoni mwa sababu za Albirru alwalidain ni mtu kuwafanyia wema wazazi wawili. Kila mmoja anajua hili, na mzazi wako huenda ukamfanyia wema fi hayatihi wa baada mauti, huenda ukamfanyia wema akiwa hai na hata baada ya kufa kwake. Na hili pia tuliwahi kaifa yakunu linsan liwalidaihi baada mauti, tuliwahi kuzungumzia vipi mtu anamfanyia wema baba yake na mama yake baada ya kufa kwake. Miongoni mwa hizo tulitaja tukasema, yule rafiki au yule mtu ambaye kwamba alikuwa baba yako anamsaidia akiwa hai, bado wewe endelea kumsaidia yule mtu. Na yule rafiki wa baba yako akiwa hai, kabla hajakufa babako, yule rafiki yake. Sasa babako amefariki, yule rafiki wa baba yako pia mvute karibu, awe ni rafiki yako. Hii ni miongoni mwa ihsani, albirru lilwalidaini baada mautihima, kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa kwao. Ni yule ambaye kwamba alikuwa akimsaidia, msaidie. Yule alikuwa akimfanyia wema babako akiwa hai na akifa, pia baba na wewe mfanyie wema yule. Kwa hiyo birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa sababu za tawfiki lilamali salih. Allah akupe taufiki ya kufanya mema. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhti alwalidain. Asema radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko chini au ziko katika radhi za wazazi wawili, na hasira na chuki za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika chuki za wazazi wawili. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akuridhie, jaribu kuwaridhisha wazazi wako nao pia wakuridhie, lakini katika kheri, sio katika shari. Waridhishe wazazi wako, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia, na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia, bila shaka atakuongoza wewe usimame katika amali njema. Na ukimchukiza Allah, ukiwachukiza wazazi wako wawili, utamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, na utakosa taufiki za kufanya al-amalu salih, za kufanya amali njema. Hiyo pia hili kila mmoja ajipinde, yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai ajitahidi ajipinde kuwafanyia wema, na yule ambaye kwamba mzazi wake ashafariki na kulikuwa na watu walikuwa wakiwafanyia wema, na bado mali ya mzazi wako uko nayo umerithi kutoka, hata kama hujarithi hiyo mali ni yako, lakini angalia nani alikuwa akimfanyia wema mzazi wako. Mzazi wako akimtangulizia wema na wewe mtangulizie. Hiyo ni katika birrul walidain. La Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akafungulia kupe taufiki lil amali salih. Na miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinaongoza katika Allah kupeleka katika taufiki lil amali salih, aliqami salat, ni kusimamisha swala. Bimaana kuisimamisha swala biarkaniha wa shurutiha, ni kusimamisha swala biauqatiha wa arkaniha wa shurutiha, kwa wakati wake, nguzo zake, masharti yake, kuisimamisha swala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kila unavyoswali ujitahidi uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe swala yako ni swala sahihi iliyoelekea, iliyo na mwelekeo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika al-amal salih. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika swala iliyoswaliwa vizuri kwa wakati wake, masharti yake na nguzo zake, tanha 'anil fahshai wal munkar, inakataza mambo maovu, uchafu na mambo maovu. Kwa hiyo swala ukiswali vizuri itakuepushia na mambo maovu, hutakuwa wewe unafanya mambo maovu. Maana yake mafhumu mukhalafa, kinyume mafhumu ya kinyume hivyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza wewe ufanye amali njema, uachane na amali mbovu. Wewe angalia, jitahidi uswali swala zako vizuri, utekeleze kwa wakati wake na masharti yake, utajiona tu mambo mengine ya ibada yanafungulika. Kama swala alhamdulillah, na swali vizuri, Allah shanipa taufiki na hili, kwa nini nisianze kufunga angalau Jumatatu? Utajiona mwenyewe unaanza kuelekea.
Unaanza kuelekea katika kufanya mambo mema, kwa sababu umetekeleza swala vile ambavyo kwamba imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuepusha na maovu, unafanya mambo mema. Na vile vile miongoni mwa sababu za al-amal salih ni atadarruj binafsi, nafsi yako uanze kuifanyia mambo shay'an tadrijia, kitu kidogo kidogo. Wewe sema leo nataka kufanya ibada zote kwa jumla, leo nataka hakika nitakuacha, leo nitaacha ile yote. La, fanya tadaruj binafsi, anza kufanya mambo yako katika nafsi yako, nafsi yako uiamrishe kitu kidogo kidogo, na uikataze jambo shay'an kwa shay'an, kidogo kidogo. La, lakini sio kujikataza kwamba hii pombe nikaanza kuikataza kidogo. La, mambo ambayo kwamba imeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukomeke moja kwa moja. Pombe ni haramu, haramu, achana nayo. Kwa kuna mambo mengine wengine wanasema hili nataka kuliacha kwa ajili linapelekea mimi nisifanye ibada au nianze kupoteza ibada. Huwezi kusema yote ukasema haya yote leo nayaacha yote kwa pamoja leo. Huenda na mimi sifanye yote nayaacha kwa pamoja. Mimi siangalie mpira, mimi nitakuwa sisikie maskani. Leo kila kitu naamua tadrijia. Anza leo mimi naanza kuacha kuangalia mambo ya mpira bana. Kiangalia mpira itakuwa naweka dhawabi. Usikataze mia mia itakushinda. Naweka dhawabi. Kutoka swala haya TV nzima. Natoka msikitini. Tadrijia shay'an kwa shay'an. Yache vitu kidogo kidogo. Iwe iziwezeshe nafsi yako kufanya mambo taratibu kidogo kidogo. Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala mwisho atakupa taufiki na utaweza kuachana na kile ambacho unataka kuacha kwa ajili ya Allah utakiacha, na kile ambacho Allah unataka kukifanya kwa ajili ya Allah shay'an kwa shay'an, Allah mwisho atakupa taufiki na utaweza kufanya. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alipoharamisha mwanzo kuharamisha pombe, aliwarahisishia maswahaba tadrijian, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Aliwaambia la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala hali ya kuwa nyinyi mmelewa, kidogo kidogo. Akawaharamishia maswahaba kwa sababu walikuwa wamezoea, lakini sisi tukizaliwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashaharamisha pombe. Kwa hiyo hakuna tadrijia kwetu sisi, lakini maswahaba Uislamu ulikuja na pombe ikawa bado watu wanaendelea kunywa, na Uislamu haukukataza mwanzo Uislamu kwamba acheni pombe, watu walikuwa wanakunywa pombe na wanaingia katika Uislamu hivyo hivyo tadrijia. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea, akawapunguzia haya, msije mkaribia kwenye sala. Kisha hakika katika pombe kuna manufaa machache na madhara mengi. Bila shaka mtu akiangalia kumbe kuna madhara mengi, anaanza kuacha mwenyewe tadrijia. Mpaka Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, tuweke wazi katika pombe wazi kabisa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha, innama al-khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Kisha ndio Allah sema fajtanibuhu, epukana nayo. Lakini hizi tukizaliwa pombe ishaharamishwa, hakuna tadrijia. Ni ujiachie pombe. Kama leo umesema oh, mimi nataka kuacha, uache leo leo, usiseme kwamba nitakuwa nikienda kusali sinywi kadha, la, uache kabisa kabisa. Kwa hiyo atadarruj binafsi shay'an fa shay'an, izoeshe nafsi yako kidogo kidogo, leo nafanya hii, kesho nafanya hii, kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho atakupa tawfiki. Na ya mwisho kabisa ni mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na sheitani. Hii huyu sheitani ndio anacheza pati kubwa baada ya nafsi yako kuilegeza. Sheitani atacheza pati kubwa na wewe. Kama nafsi yako hujaifanyia taamu tadrijia, hujaifanyia mambo kwa utaratibu, unaacha kidogo kidogo, na ukaidhibiti nafsi yako, bila shaka sheitani hapo ndio umempa nafasi ya kukuchezea kabisa kabisa, kwa sababu wewe hujamiliki nafsi yako, bali wewe nafsi yako ndio imekumiliki wewe, umemilikiwa na nafsi yako. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Je, ushamuona yule ambaye kwamba ameifanya matamanio yake Walam yamal binafsihi, hajafanyia kazi nafsi yake kwa utaratibu, akazoesha ikamata ile hofu yake, akajalia kila nafsi inachosema yeye inafuata, kila nafsi inachosema yeye inafuata. Sheitani hapa ndio anacheza, anapata nafasi kubwa, fursa kubwa ya kucheza na wewe na kucheza na nafsi yako. Ukishafikia hapo, umeona sasa mimi nimeshindwa, nafsi yangu imenishinda na sheitani amenidhilimu zaidi hapo. Hapa rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala leilan wa nahara, usiku na mchana, akufanye wewe uweze kumiliki nafsi yako na umshinde sheitani. Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billahi min ash-shaytani rajim. Sheitani akianza kukuchochea, anaanza kuchochea chochea kufanya maasi, na umeona hauna njia nyingine, nafsi yako imeshinda, imekuzidia, fasta'idh billahi min ash-shaytani rajim, jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutokamana na mashaitani. Kwa hiyo hili la mwisho, hii ndio sababu ya mwisho kwa ufupi, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinamsaidia mtu mja kufanya amali njema, kwa sababu siku ya Kiyama mtu hakuna kitu kitakachomsaidia isipokuwa amali yake. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala alifunga chapter kwenye Qur'ani kabla ya siku 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, baada ya kukamilisha dini katika siku ya Arafa. Mtume yuko pale katika uwanja wa Arafa kabla siku ya 89 Mtume kufa, ikashuka alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, leo nimekamilishia dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha juu yenu neema yangu, ni neema ya Uislamu. Watu hapa kuona tayari mambo yanaenda mwisho mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuaga kabla ya siku 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Allah anamshukishia aya ya mwisho katika Qur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ilichokichuma, wa hum la yudhlamun, na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Kwa hiyo kile unachokituma, amali unayoifanya, hiyo ifanye iwe ni amali saleh, taka kwa Allah tawfiki, iwe ni amali njema, ili usiweze ukasema nimedhulumiwa, hali ya kuwa amali unaifanya sio Allah hakupa tawfiki na ile hukuifanya kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitaka. Watu wanafanya amali nyingi wakitegemea ni amali njema, amali bora, wakitegemea ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ujira hauji isipokuwa naye ni uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisha moja katika haya mawili ukawacha moja, amali yako inaruka patupu. Useme mimi nampokeshia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sitaifanya kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufru yadayn imeruka patupu, na ukasema naifanya kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini simpokeshia Allah, pia imeruka patupu. Lazima yote mawili yashikane, yafuatane. Tuliwahi kutaja kule kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, alimwona mtu ameingia msikitini baada ya salati al-fajr, akasimama akaswali rakaa mbili, akamwambia mbona umesimama unaswali rakaa mbili baada ya salati al-fajr? Tumekuona umeswali kabla al-fajr rakaa mbili, umesukisha baada al-fajr umesimama umeswali rakaa mbili. Kwa nini? Akasema, je, Mwenyezi Mungu ataenda kuniadhibu liannani arka'tu lahu rak'atayn, si mimi nimempokesha Allah hizi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataenda kuniadhibu kwa sababu mimi nimeswali rakaa mbili. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu hatakuadhibu na hilo, lakini atakuadhibu kwa sababu umezidisha katika yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataenda kuadhibu kwa sababu umeongeza yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio ambalo kwamba ataenda kuadhibu nalo. Kwa hiyo tujitahidini tuombe taufiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tujitahidini amali zetu tuzifanye kumpokesha Allah na tuzifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la